Mahakama Kuu ya Tanzania imemwachia huru mfanyabiashara Zarina Sadiki aliyehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela baada ya mahakama ya wilaya ya Ilala kumtia hatiani Novemba 2019 kwa kosa la kumtukana mama yake mzazi. Zarina ameachiwa huru baada ya kushinda rufaa katika Mahakama Kuu ya Tanzania ambapo tumezungumza naye.
Mimi naitwa Zarina Mohamed Sidik. Nashukuru Mahakama Kuu. Mahakama Kuu imeniona sina hatia, imenifuta kutia hatiani adhabu ya mwaka mmoja jela niliyohukumiwa na mahakama ya Ilala kwa kudaiwa kutoa lugha chafu ya matusi kwa mamangu. Nashukuru haki imetendeka. Nashukuru sana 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 tena. Pamoja na hayo, namshukuru uongozi wa rais wetu wa Mama Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake bora iliyoimarisha haki. Okay, nashukuru haki imetendeka. Nashukuru uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na washauri wanawake wenzangu wasikate tamaa. Wale wenye tabia ya kuwarudisha nyuma wanawake waache kufanya hivyo. Waache wanawake wanaotunza familia yao watimize majukumu yao. Nimekutana na changamoto nyingi kudidimiza hata ndani ya familia, kwa sababu mimi ni mwanamke niliyetelekezwa na pamoja na watoto watano. Natunza familia yangu yenye watoto watano na wajukuu wawili, lakini nashukuru nimekuwa jasiri na naamini nitashinda. Na nashukuru mahakama zetu, majaji zetu, mawakili zetu na wakili wangu na jaji wetu wote waliotimiza haki imetendeka kwenye mahakama zetu. Nashukuru shukuru sana. Kwa hiyo hii hatia limenifutia na mimi sina hatia tena. Haki zimetendeka. Asanteni sana.